It is not over yet. It is not over yet. Hata kama tunaona kama mambo haiendi vile tunatamani ikaweze kuenenda, bado hatujafika mwisho. Hata kama vita zimekuwa kali, hata kama changamoto zimekuwa nyingi, it is not over yet. Tutaanza kwa ile andiko tulisoma Philippians 1 verse 6. Inasema, being confident of this thing, very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Aliyeianza kazi njema ndani yako, yeye ndiye atakayeiendeleza mpaka siku ya Yesu Kristo. Praise the Lord. I am convinced and confident of this very thing, that he who has begun a good work in you, that is, continue to perfect and complete it until the day of Jesus Christ. That is the time of his return. Bwana Yesu apewe sifa. So ni kumaanisha wewe ni project ya Mungu, na yeye aliyeanza hiyo kazi ambayo ndiyo wewe, ataiendeleza ile kazi mpaka siku itakayofanyika kuwa imekamilika. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Inaweza kuwa uko kwenye hiyo biashara, yeye aliyeanzisha hiyo biashara ataiendeleza mpaka ikuwe perfect, mpaka ikuwe successful. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Life can make you feel like umefika mwisho. Yaani unaweza kupitia changamoto ama challenges, na ukiangalia mambo unaona ai, ni kana kwamba you are about to lose hope. Praise God. Yaani unaona kama ni kama milango imekufungukia, imefungika in your life. Unaona kama ndoto zako zinakufa. Unaona ni kama ulifanya certain mistake. Praise God. Yaani mpaka unajihukumu ukiangalia ni kama kuna dhambi ulifanya juu inafanya upitie yale ambayo unayoipitia. Praise God.
Amen.
But I'm preaching to you this morning by telling you it is not over yet. Praise God.
Amen.
It is not over yet. Bado Mungu anaiendeleza ile kazi. Bado Mungu kuna mipango ako nayo juu ya maisha yako, na ni mipango ya kukufanikisha. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unaweza ukaangalia life yako ushindwe, sasa hii life nitaipeleka wapi? Hii life inanipeleka kwa namna gani? Praise God.
Amen.
Uangalie life na ufike to a point ya lose hope, ku feel I'm disappointed, but it is not over yet. It is not over yet. But when God is involved, the end is never end. Praise God.
Amen.
If God is involved in whatever you have been going through, it is not over yet. That which you have seen as the end, it will never be the end. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho unaona, hayo mambo unaona kama yamefika mwisho, bado tumaini liko kama Mungu ndiye anayekuelekeza. Bwana Yesu apewe sifa. Let me give you few points then tuendelee. It is not over when you fail. It is not over when you fail. Never define yourself by the time you failed. Tutaangalia mfano in the book of Luke chapter 22 verse 61 and 62. In the book of Luke chapter 22 verse 61. It is not over when you fail. Sometimes lile jambo ulilolifanya ukajiona as a failure lisikufanye you define yourself as a failure. Wacha tusome maandiko. Maandiko inasema, the Lord turned and looked straight at Peter. Then Peter remembered the word the Lord had spoken to him. Before the rooster crows today, you will disown me 3 times. And he went outside and wept bitterly. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
We have an example of Peter here. Na Peter aliambiwa na Yesu, wewe utanikana kabla jogoo iwike mara tatu. Praise God. Na Peter akasema hilo haliwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati liliwezekana, maandiko inasema Peter alilia kwa uchungu mwingi sana. 1, he denied Jesus. 2, alijipata akiwept, akiwa na machungu ya moyo. Na ya tatu, it looked like his ministry was finished. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alikuwa anajiona ni kama nimefika mwisho. Alikuwa anajiona ni kama tumaini haliko. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Don't joke with such a scenario ya kuwa Peter ameambiwa na Yesu utanikana mara tatu, na akasema siwezi.
Praise God. Na aliposema siwezi, alijipata amefanya kile ambacho alikuwa amesema sijui siwezi. Haleluya.
Amen.
Baadaye hapo ndipo alilia kwa uchungu sana, akiona kile ambacho nilikuwa nimesema sitakifanya, nimekifanya. Sijui kama sasa ulishajipata kwenye dhambi, na ile dhambi after kuifanya, dhamiri nayo inakuja inakushughulikia vizuri, unajihukumu na unajidharau, unajiona ni kama hufai. Praise God.
Amen.
But I'm preaching to you today by telling you it is not over yet. It is not over yet. Peter alijiona kama ni kama kutumika kwangu sasa na mwito wangu umefika mwisho. Ni kama vile nimemdeny Yesu, sasa hakuna hope in my life. Praise God. Lakini ukisoma John chapter 21, John 21, chapter 21, hapo utaangalia ya kuwa Yesu alimrestore. Praise God.
Amen.
Alimrestore, alirestore Peter na kumrestore kukafanya Peter asimame aendeleze ile kazi Yesu alikuwa ameianzisha. Aha, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imagine Peter with just one sermon watu 3000 walipata kuokoka. Na baadaye alichukua ile kazi na ile huduma ya Yesu akaifanya ikuwe successful. Bwana Yesu apewe sifa. He was one of the elders, he was one of the apostles ambao walifanya kazi kwa kujitolea kwingi sana.
Amen.
Ha? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So don't allow the failure ambao ulifail ikutenganishe na mahali ulikuwa unaenda. Ah, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is not over yet. There is still hope. It is not over yet. There is God who restores. It is not over yet. Kuna kazi Mungu anaendeleza kuifanya kwa sababu wewe ni project ya Mungu na wewe ni Mungu ndiye aliyekuanza. Yeye ndiye alianza kazi njema ndani yako. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Unajua shetani amekuwa active kutufanya tujidharau, kutufanya tujione hatufai wakati tumeingia kwenye dhambi, kwa sababu ya kutuhukumu kutokana na ile dhambi tumeifanya. Na watu wengi wame lose hope, but it is not over yet. Praise God. It is not over yet.
Amen.
Failure is an event, not your destiny. Failure is an event, not your destiny. You cannot be defined by failure. We are products of people who failed, but God restores us back to his will. Peter was an example of someone who failed Jesus, who denied Jesus, but Jesus restored him back. Na alipomrestore, alimtumia kwa njia kuu sana. Praise God. Niliwaambia maandiko inasema mpaka kivuli cha Peter kilikuwa kinaponya watu. Just a word of mouth. Peter alikuwa anamwambia the beggar, ule mtu kiwete, in the name of Jesus raise up and walk. Bwana Yesu apewe sifa. Because God restored him. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
It is not yet over. It is not over yet. Bwana Yesu apewe sifa. God restores what we think we have ruined. God restores what we think we have ruined. Some of us, we have been betrayed by the choices we make, but it is not over. There is restoration. Ah, Bwana Yesu apewe sifa. Nilisema kama kuna watu wataenda huko jehanamu, hawataenda juu ya dhambi, wataenda kwa sababu walikosa kutubu. Because chances were there for them to repent and to come back to God, but they failed to repent. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko na chance ya kumrudia Mungu, naye Mungu ako tayari kuturestore. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because it is not over. We have a chance to change our life, to change our destiny. Mwathani agocwo.
Amen.
Hebu mwambie jirani, it is not over yet.
Not over yet.
It is not over yet.
It is not over yet.
Point number 2. It is not over when you are delayed. It is not over when you are delayed. Tutaangalia maandiko, lakini wacha ni quote tu. Wewe andika Genesis 37 to Genesis 50. From Genesis 37, from Genesis 37 to Genesis 50, tutaona Joseph being delayed to reach to where God has called him to be. Bwana Yesu apewe sifa. It is not over when you are delayed. Joseph was betrayed by his brothers. He was sold into slavery. He was forgotten in prison. Years passed before the promise was fulfilled, but delay does not cancel the destiny. Unaweza ukacheleweshwa kufika mahali ambapo Mungu alikuweka, but delay will not cancel your destiny.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile Joseph aliona akiwa na miaka 17, akiwa na miaka mingi, nimesahau ni ngapi, alifanyika kuwa prime minister. Prime minister. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
What looks like a setback is often divine setup. Hicho kinaonekana kama ni setback, it is a divine setup. It was godly divine. God. Ni Mungu alifanya Joseph apitie haya yote ndio kile alikuwa amemwahidia kiweze kutimia. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine Joseph angekaa tu na brother zake, the sun, moon and the 11 stars zingeweza kumuinamia. Pengine hangeweza kutawala katika nchi ya kigeni na angetawalia wapi? Praise God. So ilikuwa ni mpango ya Mungu Joseph auzwe, apitie machungu, apitie betrayal ya brothers zake, adelay kufikia kile ambacho Mungu alikuwa amemwahidia, lakini siku moja alifanyika kile Mungu alikuwa amekusudia afanyike. Praise God.
Amen.
Delay haiwezi kukuzuia kufikia destiny yako. Don't lose hope. Keep on trusting God. Bwana Yesu apewe sifa. Matthew amegusia na nitagusia kidogo. Akasema during the waiting period, just trust in God. During the waiting period, wakati wa kumngojea Mungu, don't lose hope. Fanyika kuwa mtu muombaji. Fanyika kuwa mtu ambaye ana invest more in God. The one who called you, the one who started that good job in you. Don't lose hope on him. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. So Joseph, hata kama alidelay kufanyika kile Mungu alikuwa amemwahidia, bado alifanyika. Ha, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So hata wewe usijali. Ulikuwa na maono makubwa sana, ulikuwa na mwito mkubwa sana. Kuna mengi ambayo unayatamani kutoka ndani ya moyo wako. Hata kama kuna kadelay, don't lose hope. Keep on trusting God. Akĩrĩ Ngai ũngĩgũkinyia kũrĩa wendaga gũthiĩ. Akĩrĩ Ngai ũngĩgũtua kĩrĩa wendaga gũtuĩka. Praise God.
Amen.
Point number 3. It is not over when the situation looks dead. It is not over when the situation looks dead. Dead. Hiyo tutaangalia John chapter 11. You can read the whole chapter. Usiweke. John chapter 11, you can read the whole chapter. It is not over when the situation looks dead. It is not over when the situation looks dead. Yaani ona kioneki gĩaku kĩngĩoneka ta gĩkuĩte, it is not over. Hata kama biashara yako inaonekana kama inafungwa, hata kama ndoa yako inaonekana kama inaenda kumalizika, it is not over. Even when the situation looks dead. Think about Lazarus. John chapter 11 inaongea about the Lazarus. Lazarus aligonjeka. Na alipogonjeka, dada zake walikuwa wamejaribu kumpeleka hospitalini na akazidiwa hata kama alikuwa amepelekwa hospitali. Praise God.
Amen.
Alipozidiwa, alizidiwa to a point, alikufa. Alipokufa, kamati ikakuja ikakutana, tukasema sasa, ni kwa sababu ndugu yetu ametuacha, we need to plan on how to make him a resting place. We give him a good send off. Bwana Yesu apewe sifa. Wakatengeneza kamati, wakachanga pesa, wakatafuta MC, wakatengeneza mpaka eulogy. Aha, wakatafuta pasta wa kumzika, wakakuja na wakakuwa na ile ibada ya kumzika Lazarus, na akazikwa na akawekwa into the grave. Na after 4 days Yesu ndiye aliingia. Praise God.
Amen.
Na alikuwa mpaka wakati alisema jiwe liondolewe, walikuwa wanasema mm-mm. Sasa ameanza kunuka, ameanza kuoza. Kuna wakati tunapataka life yetu situations zinakaa kama za Lazarus, zinakaa kama zimekufa. Tunaangalia in our life tunaona it is like we are hopeless. It is like there is no hope in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Think about Lazarus. Na ujue ndugu zake, dada zake walikuwa wamemwendea Yesu ndiye akuja amponye, lakini Yesu akadelay. On his way ndio alikuwa anaponya ule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu that 12 years. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Yesu alidelay kufika, naye Lazarus akakufa na 4 days akakuwa kwenye kaburi. Kuna situations zetu zinakaa kama the situation of Lazarus. Praise God. 4 days in the grave. The stone was sealed. Yaani alikuwa amefungiwa na jiwe yasitoke. And hope was buried. But Jesus said, take away the stone. Wakati Yesu anaingilia in your life, Anasema take away the stone. Yaani hicho kinakuzuilia utajirike. Yesu anasema kikapata kuondoka. Ile situation inakaa ni kama hopeless. Yaani lile tumaini ambalo limezikwa, Yesu anapoingia anasema ondoa jiwe, ondoa kizuizi, because there, kwanza Yesu alisema tunaenda kumwamsha. Praise God. Alipoingia tu hivi, Lazarus alifufuka. Bwana Yesu apewe sifa. I'm supporting my point inasema it is not over when situation looks dead. It is not over when situation looks dead. Tukasema Lazarus was 4 days in the grave. The stone was sealed. The hope was buried. But Jesus said, take away the stone. If Jesus is involved, even dead things can live again. Even that dead situation, even that dead dream, even that dead vision, Yesu akiingilia itafufuka. Hiyo lile that situation inaonekana ni kama haina tumaini. Hakuna hope. Yesu akiingilia hicho ambacho kinakaa kimekufa atapata kukifufua. Atakisimamisha mara tena. Praise God. Sisi ndio tuko na shida, sisi ndio tunakosa kumtumainia Mungu huyu na kumtumainia Yesu na kuyaweka mashida zetu na matatizo yetu mbele za huyu Yesu. Lakini akiingilia mpaka hicho kimekufa kinarudi kuwa uhai. Even that dead situation ina come back to life. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Think about Lazarus. Kuomboleza walikuwa wamekuja kuomboleza. Hata ndo dada zake walikuwa wametiwa moyo, walikuwa wamehimizwa na maneno ya kuwafariji na kuwaambia sasa hii ni mapenzi ya Mungu. Na huwezi ukauliza Mungu maswali, ni lazima tumzike ndugu yako. Lakini wakati waliinvolve Yesu na wakamwalika Yesu na Yesu akafika, maisha ya ndugu yao ikabadilika, akapata kufufuka. Praise God.
Amen.
Hata hiyo dead situation, hayo mambo unaona kama hayana tumaini, hayo mambo unaona kama yamefika mwisho maishani mwako, unapo involve Jesus, yatapata kufufuka. There is hope. It is not over yet. Praise God. It is not over yet.
Amen.
It is not over yet. Mimi natamani ujiambie hivi ndani ya moyo wako, it is not over yet. I know some of us have been passing some difficult situations, lakini vizuri ujihubirie, ujiambie it is not over yet. It is not over yet. There is still hope. If Jesus is being involved, if Jesus has been included in our situations, it is not over yet. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Binadamu wanaweza wakaona kama umefika mwisho, kama tumaini haliko, lakini Yesu atakapoingilia, kile ambacho kilikuwa kimekufa kinarudi uhai tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Point ingine, it is not over when the enemy attacks. It is not over when the enemy attacks. It is not over when the enemy attacks. Sometimes tunakosa kuona how situations zinakuwa difficult wakati maadui zetu wameingilia maisha yetu, lakini vema ukapata kuelewa ya kuwa it is not over. It is not over when the enemy attacks. Think about Job. Job. Na hiyo tutaangalia, andika kitabu ya Job. Wewe enda usome. In the book of Job. Think about Job. Job ali lost his family. Because tunasomaga tunasema wakati alikuwa ametulia hivi, mkinyia uhoro alikifikiria na akamwambia tulikuwa tunakula tukikunywa kwa mmoja wa your firstborn. But moto wa Mungu umetoka from nowhere. Umekuja umechoma wale watoto wote na ukawaua. Na sasa hawako. Kabla yule amalize mwingine anakuja akasema ng'ombe zako zimeisha. Kabla yule amalize mwingine akakuja akasema ngamia zimeisha. Wakamia kabla, yani vitu zake zote adui alizimaliza within a very short period of time. Praise God. Utajiri wake ukaisha, mwili wake ukajaa mavidonda. Praise God. Lakini tutasoma Job 42 verse 10. Job 42 verse 10. Chochote ambacho Job alikuwa nacho kikaisha. Lakini nasema nini? It is not over when the enemy attacks. Hata kama adui alikuwa ameingilia, God alirestore Job na alirestore in a double portion. Kwĩ hĩndĩ thũ ciũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na cigakwĩhia na cigakwananga. After Job had prayed for his friends, the Lord restored his fortunes and gave him twice as much as he had before. Hebu Amplified.
Yani alimpea twice as much as he had before. Think about that restoration. It is not over even when enemies attacks. The Lord restored the fortunes of Job when he prayed for his friends. And the Lord gave Job twice as much as he had before. Yani kenye Job alikuwa amelose, alipokea twice. Kwa Ngai gũtirĩ hathara. And that is why Job did not compromise. But it is not over. Hata kama maadui wamekuingilia, hata kama maadui wamesema sasa tutakuvamia, tutakumaliza, it is not over. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
The enemy may strike, but God has the final word. Andika hiyo, the enemy may strike, but God has the final word. Kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna Ngai. Bwana Yesu apewe sifa. The enemy may strike, but God has the final word. It is not over. Hata kama maadui watakuingilia, it is not over. Hata kama maisha yako yameingiliwa na shetani na maadui na yakakaa in a certain situation like ya Job. Niliwaambia Job mpaka bibi yake alimwangalia akamuuliza, we bado unaendelea kumtumainia Mungu? Si umlaani huyu Mungu ndio akumalize, ndio ukufe uondoke. Because the situation na condition ya Job, it was not favorable. Hakuna mtu yeyote akiangalia Job atamani maisha ya Job. It was so painful. It was so painful. Praise God.
Amen.
But neno la mwisho lilikuwa na Mungu. And that is what tunasoma maandiko inasema, and the Lord gave Job twice as much as he had before. Hebu weka verse 11. Twice as much as then all his brothers and sisters and all who had known him before came to him, and they ate bread with him in his house, and they consoled him and comforted him over all the distressing adversities that the Lord had brought to him. And each one gave him a piece of money, and each a ring of gold. Mũndũ aheirwo nginya thahabu, na we nginya ndũrĩ wamenya. Bwana Yesu apewe sifa. No he hĩndĩ thũ cingagĩra mũtũrĩre waku ũkaigua ta mwĩhoko waku wothe warĩkia gũthira. He hĩndĩ ũgeragĩra mathĩna na moritũ na challenges cia mũtũrĩre ũyũ, ũkaigua kamwĩhoko gaku karĩa karatigarĩte ta gathirĩrĩkĩrĩra. But it is not yet over. It is not yet over. Never lose hope. Never give. Never surrender to the will of the devil. Bwana Yesu apewe sifa. Another point, why it is not over yet. So hiyo ni swali, why it is not over yet? Why it is not over yet? Wenye tunaandika sasa hii lazima tuandike haraka. One, God is still working behind the scenes. Why it is not yet over? Why it is not over yet? Point number one, God. Yani kadash, not point number one, but wewe utajua vile utaandika. You are the one who's making notes. Hata mimi si mimi nimejitengenezea zangu. Hata wewe tengeneza zako. Na wakati mwingine huwa nachukua hizo vitabu naangalia vile mna make notes. Kuna zingine unacheka na kuna zingine unaona unapata zimeandikwa vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Why it is not yet over. One, God is still working behind the scene. When we talk about God working behind the scene, tulisema ni kuwa hata kama na Mwangi ameguzia hii, hata kama Daudi alikuwa anakimbizwa na Saul, na Daudi alikuwa ameona ni kama hope imeisha, Daudi alikuwa anaona ni kama sitafanyika kuwa mfalme, bado Mungu alikuwa anafanya kazi kufanikisha David to be a king. Praise God. Just think, hebu fikiria mtu kama David akienda kupigana na Goliath. Yaani ni kama kuna wakati nilitisha Irungu ya kuwa atatandikwa na Prudent. Yaani Irungu akiangalia kenye kanamtandika na yeye vile anakaa, hata nakahurumia tu, hata haweza kakagonga. Praise God. Anaona tu haka ni katoto. Now think about it, mtu a giant called Goliath, ati David ndiye anaenda kumudea. Praise God. It was not God working behind the scene. David hakuna kitu angefanya. Hebu fikiria vile Saul alikuwa anawinda David. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria unajua even some situation wakati unapitia machungu na magumu it is much likely utamlaani Mungu kama Job. Ungetulia wewe, ungekuwa ni wewe ulikuwa unapitishiwa yale Job alipitia, ndio ũngĩerire Ngai onawe haha ndiretĩkia niwe. Praise God. Angĩkorwo we gũthimĩkĩrwo nĩ gatokeni nĩ gatũmaga ũnugune mbere ya Ngai na nĩ gatokeni. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angĩkorwo ranji nginya ũtarĩ gĩa kũruga nĩ wĩiguaga ngoro nĩ inamire na ũkaigua nĩ wathinĩkana. Think about Job. And that is why nasema it is not over yet. Nĩ ndagĩka ĩyo ũtarĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũgĩa. Na rũciũ ũgakorwo na nyingĩ gũkĩra icio wĩ nacio na gũkĩra icio ũrabatara.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when we talk about God working behind the scene, think about it na nani Joseph. Ndugu zake wameplan kumuua, wakati walimuona wakasema ndiye huyu mkuu wa ndoto, acha tumuue tuone vile ndoto zake zitakaa. Hawakumuua because Mungu hangekubali wamuue. Wakasema wacha tumweke kwenye shimo ndio wanyama wamkunywe kuja wamkule. Lakini mmoja akasema tutafaidika na nini akikuliwa, wacha tumuuze. Na makiruta kagoti magĩtwarĩra ithe atĩ nĩ nyamũ ciamũrĩire iria agĩtũra acakaĩte. Macakaya ma tũhũ, agĩtũra na ruo rwa tũhũ, agĩtũra agirĩkaga tũhũ. Bwana Yesu apewe sifa. But God was working behind the scene. Hakuwa anaonekana. David na dada Joseph alikuwa anaonekana kama ameachwa na Mungu, lakini Mungu alikuwa anafanikisha Joseph kufanyika kuwa prime minister. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩũĩ Ngai arĩ oho ona rĩrĩa mũndũ ombirwo endirio athiĩ atuĩke ngombo, ona rĩrĩa mũtumia Potifa amũroraga ũguo kamaka Ngai arĩ o hamwe nake. Anaweza kaona ni kama Mungu amemwacha, lakini God was working behind the scene. Hata wakati aliwekwa prison na alikuwa anahangaika na alikuwa anafinyiliwa akiwa prison. Nanyi mũthire mwarara kadrum. Nĩ ũrĩ warara njera? Nĩ njera kana nĩ kĩrĩa? Nĩ haha post. Nĩ ũrarara post nĩ? Nĩ ũraingĩra? Na nĩ ũraingĩra? Njama nĩ ũraingĩra? Nĩ ũingĩrĩte? Na Matthew nĩ ũratwarwo hau? Bwana Yesu apewe sifa. Now think about Joseph. Sio hapa cell, yeye amechukuliwa akapelekwa mpaka prison. And alikuwa anaitwa prisoner. Alikuwa anakula chakula cha prisoner. Alikuwa anavaa zile yale mavazi ya prison. But haya yote yanaonekana kama ni machungu alikuwa anayapitia. God was working behind the scene. Imagine hata sasa God is working behind the scene to make you to succeed. God has good plans for you. Yeye aliyeianza kazi njema ndani yako, yeye ndiye ataiendeleza. Ndakũri project ya Ngai. We nĩ Ngai wakwambirie, nĩ Ngai wakumbire, ũrĩa ũrĩ ũparĩ moko-inĩ make, na ndarĩ hĩndĩ arĩrĩkia nawe, nginya rĩrĩa ũgatuĩka kĩrĩa endaga ũtuĩke, nginya rĩrĩa ũgakinya kũrĩa endaga ũkinye, nginya rĩrĩa ũkagĩa kĩrĩa Ngai endaga ũgĩe. Don't lose hope. It is not over yet. It is not over yet. Bwana Yesu apewe sifa. Another point, God keeps his promises. God keeps. It is not over yet because God keeps his promises. Kĩrĩa Ngai akwĩrĩire, ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ atakũhingĩirie. He is God of promises. He promised Joseph that one day the sun, moon and the 11 stars zitamuinamia, na lile jambo lilitimia. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niliwaambia David alipromisiwa kuwa a king akiwa kijana mdogo. By the way, na akamwagiliwa mafuta, lakini alirudi kuchunga kondoo. Aliporudi kuchunga kondoo, by the way, ndio David afanyike kuwa a king, hakuna campaign alifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuwa na connection. Hakuna mtu alimshika mkono. Hata sio Saul alisema nataka kuacha hii kiti, nataka ukuje nikuachie. Yaani Mungu alifulfill his promises. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And because God fulfills his promises, that is why it is not over yet. It is not over yet. No kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa Ngai augire ũgatuĩka no ũgatuĩka, ona ũngĩnina mĩaka ĩigana atĩa. Mwathani agocwo.
Amen.
Why it is not over yet? Because God finishes what he starts. Because God finishes what he starts. Ngai ũrĩa Mungu anayemalizia kenye ameanza bado ako pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And that is what tulianza kusoma maandiko in the book of Philippians 1 verse 6 ya kuwa aliyeianza kazi njema ndani yako ataiendeleza mpaka mwisho. Praise God.
Amen.
Because God finishes what he starts. Ndambagia wĩra agakinyithĩria, agautigĩra gatagatĩ. I am convinced that I'm convinced and confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will continue to perfect and complete it until the day of Jesus Christ. Hebu sikia hapo. He will continue to perfect and complete it until the day of Jesus Christ. We ũrĩ rĩũmba rĩrarutirwo wĩra nĩ Ngai, ũrĩa ũcipaga destiny cia andũ no arashape destiny yaku. Ũrĩa ũtũmaga andũ makinyanĩrie iroto na cioneki ciao no araruta wĩra nĩgetha iroto ciaku na cioneki ciaku cikinyanĩre. Ũrĩa ũĩ njĩra cia hitho iria ageragĩria andũ ake Nĩgetha makinyanĩre, nĩgetha magĩrĩre, no egũkũgereria njĩra ya gũtũma ũkinyanĩre. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise Jesus. Ngai nĩ mwega.
Bishop.
Praise God.
Amen.
Haya, another na why it is not yet over? Because God specializes to comebacks. God specializes in comebacks. When we talk about God specializes in comebacks, ni kusema kama wewe ndiye Mungu ameegemea kukutengeneza na kukufanikisha, hata kama kuna challenges, hata kama kuna ups and downs, Mungu atakusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. Oh, pole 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 pole. Haya, Romans 8 verse 28 inasema all things work together for good. All things work together.
Roma.
8 verse 28. All things work together for good. Maũndũ mothe marutanithagia wĩra kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. And we know with great confidence that God, who is deeply concerned about us, causes all things to work together as a plan for good for those who love God, for those who are called according to his plan and purpose. There is those who are called according to his plans and to his purpose. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is why it is not over yet. Haya, another point. What to do when it feels over? What to do when it feels over? What to do when it feels over? Because sometimes kuna wakati unafikaka una feel like it is over. Kuna time inafikaka una feel like I'm going to lose hope. Nami nasema what to do when it feels over. One, don't quit. Don't quit. Never quit. Ndukanakue ngoro. Ndukanate kĩĩrĩgĩrĩro. Ndũkanauga rĩu nĩ ũguo nĩ ndathira. Ndũkanakinye handũ wĩcirie kuoya kamba wĩite. Ndũkanakinye handũ wĩcirie kuoya ndawa ũnyue atĩ tondũ wĩ mũrigicĩrie nĩ mathĩna, atĩ tondũ wĩ mũrigicĩrie nĩ moritũ. It is not over yet, and God is working behind the scene to make you successful. Praise God.
Amen.
Don't quit. Ndukanetĩkĩre gũkua ngoro. Tuĩka mũndũ wa kwĩiyũria, tuĩka mũndũ wa kwĩheaga hinya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lani kwĩhunjagĩria. Praise God.
Amen.
Number two, don't lose faith. Ndukanate kĩĩrĩgĩrĩro. Don't lose faith. Hata kama mambo inaonekana kama sio sawa, wewe endelea kumtumainia Mungu. Ya tatu, don't isolate yourself. Ehera hema-inĩ cia kwĩmena. Ehera hema-inĩ cia kwĩnyarara. Tiga kwĩhingĩra handũ ha gũthinĩkana. Tiga gũikaraga handũ ha kuona rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũtigarĩte mwega harĩ niĩ. Niĩ nĩ ndathira, niĩ nĩ ndanangĩka. Na ya mwisho, don't stop praying. Watu kuna wakati wanafinywa mpaka watu hawaombi. Ukiuliza mtu mara yako ya mwisho kuomba ilikuwa nini? Mimi maombi iliisha because I lose hope. But it is not yet over. It is not yet over. Sometimes your breakthrough is one more prayer away. Sometimes your breakthrough, it is one prayer. It is one more prayer away. You just need to make one prayer, that which will activate the miracles in your life. Why? What to do when it feels over? Don't quit. Don't lose hope. Don't isolate yourself and don't stop praying. Praise God. Yes, you may have cried your last tear. Kũrĩ hĩndĩ mũndũ arĩraga ũkaigua makĩrĩro ruo rwa ngoro na maithori marĩa ũrĩrĩte ndũrĩ rĩithori rĩngĩ ũtigĩtie, no gatagatĩ-inĩ ga kũrĩra kũrĩa nĩ wega ũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ wega ũmenye Ngai ũrĩa wakũmbire arĩ ona gĩtũmi kĩega nawe. Nĩ hĩndĩ ĩngĩ ũroraga mathĩna marĩa wĩ thĩinĩ wamo na harĩa wekora gatagatĩ-inĩ ka maruo na mathĩna ũkona ta kĩĩrĩgĩrĩro gĩakinya mũthia, but never lose hope. No korwo ũrĩrĩte your last tear, no korwo ũgivĩte your last effort, yani gũtirĩ ũndũ ũtageretie gwĩka, no na thengia ya kwĩrutanĩria gwaku guothe, hata kama umejitahidi, hakuna kitu imebadilika. Don't lose hope. Don't lose hope, because the heaven is saying the story is not finished. Kama Ngai auga atĩrĩrĩ, karũgano gaku ti gakinyu mũthia. It is not yet over. Ngai mwandĩki wa karũgano gaku no arathiĩ na mbere na gũkandĩka. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku no arathiĩ na mbere na kũũruta. Ngai ũrĩa wakaga The scene erutanĩirie mũno gũgũthondeka we nĩgetha wagĩrĩre, nĩgetha ũkinyanĩre. Praise God. Koguo we ũkĩona ũkuĩte ngoro, we ũkĩona ta ũkinyĩte handũ ha gũte kĩĩrĩgĩrĩro, we ũkĩigua nginya mahoya ndũrĩ, we ũkĩigua nĩ ũrabatara kwĩnjia isolate na wĩikare iheo-inĩ cia kwĩmena na kwĩnyarara, igũrũ rĩauga atĩrĩrĩ, the story is not, it is not finished, the chapter, it is not closed, and the promise, it is not cancelled. Bwana Yesu apewe sifa. Chapter yaku ya mũtũrĩre ti hinge. Ngai no arathiĩ na mbere kwandĩka ibuku rĩa mũtũrĩre waku. Na chapter wahota gũkona hau mbere kuona nĩ chapter cia ruo, Ngai nĩ arandĩka chapter cia gĩkeno, Ngai nĩ arandĩka chapter cia wega. Yahota gũkona hau ũrathomagwo chapter cia thĩna, Ngai nĩ arandĩka chapter cia wega, chapter cia gũtũma ũtonge, chapter cia gũtũma wagĩrĩre. The story is not finished. Karũgano gaku mũkagani no ũrathiĩ, mũkandĩki no ũrathiĩ gũkandĩka. Don't lose hope. Nĩ harĩa karũgano gaku karĩ, no korwo kamũikũrũko-inĩ, he hĩndĩ ũrĩambatĩrĩra. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Tareke ngũhunjĩrie ngwĩre atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, it is not finished. It is not yet over. It is not closed. Your chapter is not closed and your promise, it is not cancelled. Kĩrĩa Ngai akwĩrĩgĩrĩire ndarĩ hĩndĩ akĩrĩtire gĩakanjwo ta maka kĩrĩ oho. Ngai augĩte angĩkorwo augĩte nĩ ũgatonga mũno, mũthenya ũmwe no ũgatonga tondũ Ngai nĩ wa kĩrĩko na ndarĩ hĩndĩ ateaga irĩko ciake. Ngai angĩkorwo nĩ augĩte nĩ ũgatherema mũno, no nginya ũgatherema tondũ ciĩranĩro iria akwĩrĩire citirĩ hĩndĩ cikanjĩtwo. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ũrĩa wandĩkaga karũgano ka mũtũrĩre waku no arathiĩ na mbere na gũkandĩka. And he is working behind the scene. Wahota kũrora situation ya mũndũ arĩa makũrigicĩirie, you lose hope. But God is working behind the scene. It is not over. Praise God.
Amen.
It is not over. Mimi nataka from the depth of your heart useme, my failure is not my final. My failure is not my final. Hebu andika tu, my failure is not my final. We can just call it closed declaration. Give it a heading, closed declaration. Closed declaration. I want you to declare from the depth of your heart. My failure is not my final. My final is not, my failure is not final. No korwo ndikinyanĩire ũmũthĩ, no korwo nĩ ngeretie ũndũ ũkafail, no korwo nĩ ndĩrutanĩirie na kĩwĩrutanĩria na kĩo gĩakwa gĩkaga kũndehera umithio, but my failure is not my failure. Praise God. Na ndio maana tumeangalia about Peter. Peter alifailed. He denied Jesus. But his failure haikudefine his future. Praise God. My failure is not final. Two, second declaration. My delay is not a denial. My delay is not a denial. My delay is not a denial. Joseph, from Genesis chapter 37 to Genesis 50, Joseph alikuwa bado anatamani kuona jua, mwezi na nyota 11 zikimuinamia. But his delay was not a denial. Yaani kucheleweshwa kwake hakukumzuilia afanyike kile Mungu alikuwa amekusudia afanyike. Tunaweza kuwa tumecheleweshwa kufika mahali tunatamani tufike. Na wandĩka nĩ ũrĩa wakĩhũgũra ũmakĩte kana nĩ harĩa kwĩiyũria nĩ harĩa kwĩhunjĩria. Andika hii, my setback is not the end.
Hatimaye.
My setback is not the end. Tondũ nĩ warĩ na gatuka gakĩhingwo, ũcio tiguo mũthia waku. Tondũ nĩ warĩ na gakari gagĩkwamĩra garage, ũcio tiguo mũthia waku. Praise God. Your setback ni kusema kunalo jambo ulikuwa unalifanya ndio ufanikiwe, lakini hukufaulu kwa lile jambo. That is not your end. Praise God. Inuka tena, simama tena. God is still writing my story. God is still writing my story. God is still writing my story. Because as long as God is on the throne, it is not over. As long as God is on the throne, it is not over. Angĩkorwo Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, it is not over. Angĩkorwo ũrĩa wakwa ũrĩa wambĩrĩirie karũgano gaku arĩ o muoyo, nowe ũgũgatwarithia na mbere. Bwana Yesu apewe sifa. Praise God. It is not yet over. It is not yet over. Steve, it is not yet over. It is not yet over. Angĩkorwo Ngai arĩ gĩtĩ-inĩ, angĩkorwo Ngai no arathamaka, it is not yet over. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. It is not yet over.
It is not yet over.